Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Innocent Bashungwa amemwelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kusimamia usitishwaji wa zuio la bodaboda na bajaji kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Waziri amechukua hatua hiyo kufuatia uamuzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam la kupiga marufuku bodaboda na bajaji kuingia mjini isipokuwa maeneo yaliyoainishwa. Na nukuu, bila shaka nia njema ila dosari ipo kwenye handling, kushughulikia ya jambo lenyewe. Serikali yetu ya awamu ya sita inatambua na kuthamini ajira za vijana wetu za bodaboda na bajaji kuwa ni ajira rasmi na wanajipatia riziki na familia zao. Namwelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kusimamia usitishwaji wa zuio hilo ili kutoa nafasi ya kufanya tafakari zaidi. Mwisho wa kunukuu kauli ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Innocent Bashungwa. Tangazo la kusitisha vyombo hivyo vya usafiri kuingia katikati ya jiji lilitolewa jana Jumatano Aprili 20, 2022, ambapo leo ingetakiwa kuwa mwisho wa bajaji na bodaboda kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hiyo ndio kauli ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala na mikoa ya serikali za mitaa. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.